Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU. Sasa hiki kipande naona kimepata comment nyingi sana kutokana na kila ambacho Diamond Platnumz bwana amekizungumza kwenye hiki kipande ambacho Diamond Platnumz anasema kwamba kwa kuangalia hii surprise, kwa kuangalia tu kwa macho unaweza ukakadiria kwamba imechukua kiasi gani cha pesa. Maana yake imechukua kiasi kikubwa sana cha pesa, au sio? Ya kwamba bwana, ukiangalia tu maandalizi na nini na vitu kama hivyo, ni pesa kubwa ambayo Diamond Platnumz bwana kaiweka hapo kwa ajili ya kumfurahisha mwanamke wake ambaye ni ZUCHU. Umenipata vizuri eh? Kwa hiyo sasa hapa nashindwa kuwekea hii video kwa sababu kuna wimbo. Kwa hiyo
Kama ulivyoona maandalizi
unaona bwana, kwa anasema maandalizi kidogo, ukiangalia tu unaweza ukagundua kuwa ni maandalizi ambayo amechukua pesa nyingi sana. Sasa Mwamba anasemaje? Kama ambavyo yeye ameweka pesa hapo na nini na tayari manake amefanya kazi kama Simba amefanya kazi mawindoni na nini, lazima apate muda wa kula nyama sasa, au sio? Ya kwamba jamaa amefanya kazi, amemwandalia mwanamke wake mazingira na nini. Kwa anasema sasa kama tayari mnyama yuko ndani, lazima muda umefika, jamaa ale nyama yake ambayo ameitafuta. Umenipata vizuri? Au amewinda. Kwa hiyo anasema kwamba ZUCHU manake hapo jamaa akavua singlet ndio, alafu akamrushia kameramani, manake kuzima kamera ili jamaa ale nyama yake ambayo kaiwinda. So anasema kwamba ye kama Simba amefanya kazi, amemwandalia mwanamke wake na nini, so lazima mwanamke wake alipe malipo ya Simba kufanya kazi, au sio? Na kazi yake ni nini au malipo yake ni nini? Ndo hiyo sasa, anavua singlet, alafu jamaa anasema leo kitaumano humu ndani. Alafu ZUCHU akamwambia bwana, sasa inabidi uoe. Akamwambia inabidi sasa uoe. Sio tu.
Uowe.
Umemsikia hapo ZUCHU anasema hivi.
Uowe.
Unaona bwana, kwa hiyo Diamond Platnumz hapo umemsikia anasema kinachofuata ni kuliwa. Ni kuliwa. Lakini ZUCHU anamwambia uoe, alafu akacheka. Kwa maana yake ile ni uoe tu, akuzugazuga, lakini ndio hivyo mzigo unaliwa. Yeye akaja akasema ndugu zangu angalia hii video tunaishia, ndugu zangu angalia hii video, tunaishia hapa leo, muda wa malipo umefika, kameramani kafukuzwa. Yeye akaja akasema kwamba leo ZUCHU kataliwa tam pipi la kijiti, analamba anacheka. Yeye akaja akasema pia kwamba ZUCHU anasema uoe wakati muhuni kashagharamia vyake, haelewi hapo. Yeye akaja akasema kwamba kameramani ingia live tuone mwendelezo sasa. Wale wako kamera uingie live uongee habari za majini, wakati sie tunataka kuona Simba na Yanga wakicheza. Yeye akaja akasema kwamba leo mchemsho ukipoa unapashwa. Yeye akaja akasema pia kwamba Zuu anacheka tu leo shughuli anayo. Kwa sababu kwamba safari ya mapenzi ya Chibu haina tofauti na safari ya timu ya taifa ya Ivory Coast katika AFCON. Yeye akaja akasema kwamba kijana wa mama Kizimkazi kwa kweli lazima vilipwe. Yeye akaja akasema da, leo ni heka heka, kwa sababu kwamba anaitwa Lion. Kwa sababu kwamba kameramani ingia live. Kwa sababu kwamba leo siku ya wazinifu. Kwa sababu kwamba kameramani tutegeshe kamera sie, maana muda wa malipo umeshafika sasa. Kwa sababu kwamba ila Mondi bwana, hakika hapo kapata faida kubwa, yani anapata utelezi, lakini bado anaingiza pesa. Kwa sababu kwamba kufa hadi cha mtoto, kwamba kufa hadi cha moto atakiona. Yakaja akasema muda wa malipo sasa umefika. Kwa sababu kwamba nyie hadi raha. Kwa sababu kwamba ZUCHU leo moto. Kwa sababu kwamba ukisikia malipo ni hapa hapa duniani ndio hii sasa. Kwa sababu kwamba Simba rama Simba umalaya tu. Yakaja akasema malipo yamefika. Kwa sababu kwamba Mwambino anazini live. Yakaja akasema kwamba Zuu kipenzi, ukumbuke pitu. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba du ndo mnataka mzagamuane. Yakaja akasema kwamba tuendelee kula matunda kwa afya jamani. Kwa sababu kwamba hii kofia hii, kwa sababu kwamba moto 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 moto, sio huko moto. Yakaja akasema muda wa malumbuzi. Yakaja akasema pia kwamba na mashaka na mwezi wa 10, Nahisi ujio wa Nasibu kutoka Zanzibar. Anyway, wacha niende zangu, yangu yamenishinda. Yakaja akasema kwamba kuna mtu atapigwa kama ngoma leo. Kwa sababu kwamba ninavyojua Diamond Platnumz hawezi mfanya Zuchu wa watu hivyo mnavyozania. Kwa sababu kwamba msemaji huyo anasema Diamond kaka, ulivyomaliza kumuonesha matikiti yakadondokea au yakaja akasema kwamba asiyetumika asile, kwamba asiyetumika asile. Okay. Kwa sababu kwamba Zuchu lazima leo cha moto atakiona. Kwa sababu kwamba Diamond aliyefanya kazi lazima ale. Anasema kwamba mla cha watu na chake pia huliwa. Anasema hii methali umetoa wapi mzee? Yakaja akasema kwa hiyo kwenye maandalizi mnatuonyesha, ila kwenye kulana hapo mnakulana bila kutuonesha staili hata ya kifo cha mende kweli. Kwa sababu kwamba leo kuna wengine wanalala na mabuti yao kitandani. Kwa sababu kwamba Simba da, njoo uone nguvu ya pesa babangu. Anasema kwamba atakaye aiponda pesa popote pale apigwe mawe. Yakaja akasema kwamba na sio ndumba wala raha, kwamba na sio ndumba wala raha tu zimewazidi, endeleeni kuumiza vichwa. Kwa sababu kwamba kijiti lazima kishikwe shikwe kwa kweli. Yakaja akasema Zuchu na chogo lake la kujichekesha. Okay. Yakaja akasema pia kwamba kwa hiyo Zuchu akacheka. Yakaja akasema kwamba maskini kacheka cheka tu hapo. Yakaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba Zimba la Mazimba haujui.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.